Ipo concept moja naomba nikupashe kabla sijakunoa ubongo ipasavyo. Moja kati ya kauli ya Mama Karobo aliyomwambia Tasha akiwa katika upelelezi wake inanipa mashaka kuwa huenda Tasha likamkuta dongoso ama akadungwa kimbora punde asipokuwa makini katika harakati za kukamilisha mpango wake wa kumpeleleza Mama Karobo, kama jinsi ambavyo yeye ni mwanasaikolojia smart sana. Mama Karobo alisema hivi: haya ambayo nakujuza kama shosti yangu yaishie hapa hapa, na endapo kama utayazungumza ama kuyasema popote pale, basi nitabadili maamuzi, nitakuroga wewe. Je, unadhani kama Mama Karobo akaja kugundua aidha kwa kusikia ama kwenda kwa mganga na kujiuliza kuwa kuna nini ambacho kinaendelea kwa shosti yangu, na hatimaye akagundua kuwa rafiki yake huyu ambaye ni shosti aka Tasha mwanasaikolojia ndiye mpelelezi wa mambo yake yote, je, atamwacha salama bila kumpa kimbora kutoka kwa mganga? Anyway, kabla sijasonga mbele, naomba nizungumzie hili jambo sio kwa ubaya, bali ni kwa ajili ya kuonesha namna ambavyo wakina Mama Karobo waliopo mtaani kwetu na matendo yao ya hovyo wanayoyatenda kwa watu ambao wanatakiwa wapewe msaada ama wanapaswa kupewa msaada kama Baba Karobo. Mama Karobo ni miongoni mwa watu wa shamba ama tuwaite mbumbumbu, kama haitoshi tukoleze wino tuwaite zuzu. Yaani ameshindwa kutuliza kaba, hatimaye karopoka umbea mzito pasipo kuketi kitako na shosti yake, kisha kumjua zaidi walau ndani ya siku kadhaa ambazo hazipungui 6 mpaka 7. Lakini kwa jinsi alivyo na maajabu, eti siku moja tu ya pili kaporomoka kila kitu, yani karopoka maropo ropo ropo ropo. Haitoshi, hajagundua kuwa anarekodiwa hata kwa ishara kuona simu ipo uweponi ama usoni mwa Tasha aka mwanasaikolojia. Perfect. Najua umeisubiri sana hii analytical review kujua Timothy leo anatonoaje ubongo. Mambo ni kama magumu hivi. Exactly, nilikuwa najinoa ili nikunoe ubongo zaidi. Sasa tuanzie hapa. Sababu za Baba Karobo kumjuza Zuriat na mwenzake ama rafiki yake juu ya historia ya maisha yake ipo kwenye mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, inawezekana Baba Karobo ameona ukimya mzito kati ya dada yake Kibanio na baadhi ya watu wengine kama Nasra na mmewe kuhusu zoezi la kumsaidia yeye kutoka katika dimbwi zito la upofu alionao, kwa sababu mara ya mwisho mwanasaikolojia aka Tasha Mpelelezi amewaambia, amekijuza kikosi chake kwa maana ya mme wa Nasra awatangazie wenzake kwa maana ya Nasra na Kibanio wasiweze kuhudhuria katika lile eneo ili afanikishe upelelezi wake vizuri. Sasa huo ukimya ambao wanauonesha, Baba Karobo ameona ni bora awasimulie kina Zuriat ili walau wapate msaada, maana ukimya ni mzito na hata majibu hakuna, na bado ahadi ya msaada walimpatia na hakuna ambacho kinaendelea kiasi ambacho angepata faraja ya kuwa hapa ninasaidiwa. Jambo la pili, ujumbe ambao alipewa na mkewe aka Mama Mzimu kwa maana ya original Mama Karobo unampa chachu ya kufikiri huenda Zuriat na rafiki yake ndio watu wa muhimu kwa sasa ambao wana uwezo wa kumpatia msaada. Je, Zuriat na mwenzake watafanikiwa kumsaidia Baba Karobo ikiwa kila siku hakuna mafanikio ambayo yanaonekana ingawa jitihada zipo na vikwazo vinaonekana? Hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Hili tukio la Baba Karobo kumchana ama kumweleza ukweli Fashion ni moja ya njia ambayo hapo mbele ina matunda mema sana kwa sababu ya mambo mengine mawili. Moja, itawapa urahisi Zuriat na rafiki yake kuweza kumpambania au kupambania uhai wa macho ya Baba Karobo, kwa sababu starting from this time, yani kuanzia muda huu, Fashion ataamini kwamba popote ambapo atamwona Baba Karobo na Zuriat, bila kusahau rafiki yake, atajua amepewa msaada au anawapatia msaada, hivyo hawatakuwa na vizuizi vyovyote, maana Fashion ataamini kuwa hakuna mahusiano ya kimapenzi baina ya Zuriat pamoja na Baba Karobo. Haitoshi, Fashion ameshaamini kuwa kumbe Mama Karobo huwa anamtesa sana mmewe, ndiyo maana anapitia magumu. Hivyo moyo wa Fashion lazima utamwacha huru Zuriat kumsaidia Baba Karobo, akiamini kuwa mkewe na Baba Karobo anampenda sana Fashion. Then jambo la pili, kwa kuwa Fashion atampa muda mwingi Zuriat awe huru na Baba Karobo, kuna wakati Zuriat ataamini kuwa Fashion hampendi kwa sababu yupo kimya na hana wivu tena kama zamani. Hivyo penzi la Zuriat litahamia mazima mazima kwa Baba Karobo. Umenielewa eh?
Na tunajua hapo awali Zuliat alionyesha kunogewa na Fashion, na Baba Karobo ameshajipa imani kuwa lazima Zuliat atampenda, na kwa kuwa mkewe dhamira yake ni mbaya, hivyo lazima akipona atamuoa Zuliat, maana hawezi kumpenda Nasra ingawa ana mume. Then prediction ya review ya tatu, mara ya mwisho Mama Karobo wameahidiana na shosti yake waende kwa mganga aliyetengeneza kimbora kumfanya Baba Karobo awe kipofu. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kujua mengi zaidi. So nini dhumuni la safari hiyo kwenye next episode? Fantastic. Ipo hivi. Mara baada ya Tasha kujua ukweli wa namna kutengeneza dongoso la kumfanya mtu awe kipofu na kuweza kutoa, lazima atawajuza wenzake mambo hayo na kuwapa ushahidi wote ili wajue wapi pa kuanzia. Cha msingi na ambacho anastahili kuzingatia, ahakikishe kwamba hapotezi ushahidi, maana anaweza kwenda na simu kule kwa mganga ili arekodi, halafu akaja kuona video zote mizimu inacheza mle ndani. Well, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Bila ya hivyo unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Sasa twende kazi. Nimejisikia uchungu sana kipindi Baba Karobo anamjuza Fashion juu ya msaada ambao anaupata kutoka kwa Zuliat. Hasa ukitizama kwa umakini na kumsikiliza Baba Karobo unaweza ukaanza kulia, na najua wapo ambao tayari wameshalia na majonzi mazito wameyapata, maana watu kama hawa nimeshawahi kuishi nao, hivyo najua wanapoelezea hisia zao zinagusa sana. Mipango thabiti ambayo wanaipanga kwa maana ya Nasra pamoja na Mewe, bila kusahau Kibanio, inanipa faraja, huenda Baba Karobo akaja kupata msaada hapo baadaye. Ila kiukweli mimi mwenzenu sielewi, naombeni mnijuze, Kundule na mkewe kwenye hii series wapo kwa ajili ya kutupa burudani ya kujikojolea tu ama na kufumwa na michepuko mbalimbali, au kuna kitu ambacho wanakifikisha kwenye jamii? Japo ni sahihi kuwepo, sio kwamba hawafanyi vyema, hapana, ila dhumuni lao hasa ni lipi kwenye hii series? Maana Kundule yeye kazi yake ni kumendea pisi tu. Haya, drop comment yako. Je, Tasha aka mwanasaikolojia mpelelezi, kama hatakuwa makini kimbora hakiwezi kumdunga? Na punde Mama Karobo akigundua kuwa Baba Karobo anajua kwamba yeye anaigiziwa, atafanyaje? Maana nalo ni jambo sahihi kuweza kuzingatiwa. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi tu zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.